Pokea baraka zako katika jina la Yesu. Nataka tena nikufungulie kitabu. Maandiko inasema hapakuwa na mtu yote awezaye kufungua kurasa wala kitabu, lakini mzee mmoja akatokea akasema, msilie tena, msilie tena, baraka zenu zinafunguliwa. Nami natangaza kutoka kitabu cha Ufunuo 5 ya kwamba kitabu chako cha baraka kifunguliwe, faili yako ya maisha ifunguliwe, vyenye vikwama vinafunguliwa, vyenye walifunga vinafunguliwa. Sema na ifunguliwe leo.
Kwa jina la Yesu.
Ni Bwana mwenye kibali, mwenye uwezo. Ninaye na ni nani anayekushinda? Katikati mwangu kuna mtu amepangiwa kifo, hiyo kifo na ikanzo. Katikati mwangu kuna mtu alikuwa amepangiwa ajali, hii ajali naitoa. Kuna mwingine walimwahidi pesa itakuja. May the blessing come through wherever you are. Deni yenye walikopi wakati huu watashangilia wenyewe wakiuletea deni yako. In the name of Jesus. Bwana wa amani awabariki na watende mema. Kaa vile umekuwa kwa kiti yako tena. Sitaki nikae kwa madhabahu sana nicheleweshe watu. Pia tuko watu wengi, joto ni mingi. Baraka zako Bwana azikuze, nyumba yako Bwana aikuze. Nimefungua roho yangu kwako, nasema na nyumba yako Bwana aikuze. Nasema tusitaje magonjwa tena wiki hii. Neema ya Bwana simbarikiwe. Sendi ulikuja ulisalamia watu hapa? Simama tuone. Ametoka Qatar, ameingia juzi. Ni mshirika wetu wa nje from Qatar. May God bless you much. Utabarikiwa. Na anarudi next week but one. Bwana akutende mema na kurudi salama. Piga Yesu makofi. Wewe kuja nikuombe. Wewe kuja nifuate. Niharakishe, niharakishe kidogo. Free. Free. Imeisha hiyo. Kwisha. Yote imeisha. Ubarikiwe. Hiyo roho haitatunda tena. Imeisha. Baraka zako zikuje kwako kwa Yesu. Takasa. Nafunga dakika 5 kuja mbele kwa wewe atoka na kusalamia tu. Kuna mambo ya kusalamia. Salamia watu wakujui. Angalia watu.
Yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe tena.
Amen.
Mimi naitwa Simon Aloba. Natoka sehemu za Nyakinyo. Yaani anajua Nyakinyo hapa hivi. Ni mbali sana. Nashukuru Mungu kwa sababu mahali penye nilikuwa huko watu wananiuliza unaenda kanisa wapi? Kutoka huko kwangu mpaka hapa natumia kusema mafuta 300. Lakini mimi namjua Mungu kwa sababu hizo kanisa zenye ziko pande ile ziko. Bwana asifiwe.
Jesus.
Lakini kwa sababu nilikanyaga hii mafuta ya Bishop Barasa na amenitoa mbali sana, kwa sababu nyumba yangu ilikuwa inahangaika, nilikuwa na shida mingi, na Bishop akasimama na mimi, na mimi nikasema, nilikuwa naenda kanisa ya Friends, nikasema na mimi nitasimama na Bishop kwa sababu nimekaa hapa. Bwana asifiwe. Nimekuja hapa sasa, nimekaa mwezi mmoja hivi, lakini Mungu amenitendea. Kuna siku nilikuja hapa safari ya kwanza hii kwa hii kanisa hii, nikakuta mchango, sikuwa najua ya gari. Sasa wakati yenye Nilikuwa na shilingi 1000 lakini nilikuwa na matumizi mengine. Bwana asifiwe. Nikasema nitatoa hii pesa kwa sababu mimi huwa nafanya kazi ya kuuza makaa. Bwana asifiwe. Na kazi ya kuuza makaa iko na changamoto sana. Tukimbishana na polisi nini nini, simu nini nini, lakini tangu nitoe 1000, Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Sikuona kama ni kitu, yaani nilitoa kwa roho yangu ndani. Lakini saa hizi hata huwa sipigi simu. Wakati yenye tunakutana na polisi, mimi nimesema mbele ya Mungu, siku ya leo madhabahu ni moto. Polisi wananipigianga taa hivi, ninasimama tunasalimiana. Bwana asifiwe. Na kwa nimebeba makaa kabisa. Hata siku hizi kuna wenye tunafanya nao wanangoja kwanza nifunge kwanza ndio tuanze kufanya nini?
Kabisa.
Bwana asifiwe. Hii madhabahu si moto.
Ni moto.
Bishop namshukuru sana. Na hata mimi naomba tu tarehe 6 itafika siku gani nitoe?
Ah!
Bwana asifiwe.
Amen.
Wakati yenye nilikuwa ninahangaika kutafuta mashamba kukomboa, huwa nalima kidogo kidogo, biashara kidogo kidogo na kulima. Siku hiyo nilikuwa nakosa shamba ya kukomboa, saa hii naitiwa mpaka nakosa pesa, lakini nimekomboa, lakini ninasema aje, hii siku ikifika si nitoe 2000. Bwana
Amen. Hey.
sasa ninawaambia nini watu wa Mungu, wakati yenye tuko hapa hivi, sisi wote hakuna mwenye anaweza au mwenye, ni kujaribu tu. Ukitoa toa na roho. Bwana asifiwe. Usilazimishwe na mtu. Kama ningekosa, kama singetoa hiyo 1000, napeanga polisi pesa ngapi barabara? Sitamwambia. Napeanga pesa ngapi? Saa hii nikikutana na polisi hata wanitishi pesa. Ninapita tu na hiyo makaa yangu, nakuja nayo tauni hii mzima, ninauza vile. Ni kama mboga nimewekelea. Bwana asifiwe.
Amen.
Sasa ninashukuru Mungu na mzidi kuwa na hiyo roho, na tupendane, tushikane. Kama kuna kitu kanisa hii, tusiangalie roho hii. Wakati ile unatoa, ukitoa hiyo ya gari au ukitoa ya kanisa, unaambia Mungu, na nikitoa hii gari ya pesa, Mungu nionekanie.
Yes.
Mungu nionekanie maisha yangu.
Yes.
Kwa sababu wakati ile unasema utatoa maisha, tutakuja tu kanisani, nimekaa mwezi mmoja na Mungu amenionekania. Kazi ya mkono wangu makaa ninauza mpaka hata saa zingine sishiki simu na sikukuwa ninapata customer. Saa hii wakati niliingia hapa ninauza makaa, si ni Mungu. Jua imewaka, si ni Mungu. Saa hii nani anatumia makaa? Si ni kila mtu anatumia kuni, na mimi nauza zaidi ya gunia 10. Bwana asifiwe. Amen. Nashukuru Mungu.
Asante. Kumbe alikuwa na ushuhuda mingi. Yesu apewe sifa.
Amen.
Tarehe 6 itafika siku gani nitoe? Mtu asema amina.
Amen.
Wewe utatoa kweli?
Yeah.
Sauti ikarudi chini. Wewe utatoa kweli? Sema 1000, 2000, 3000 ni mimi. Inua mkono wako hivi tu. Yaani tuko watu zaidi ya 300.
Yeah.
Tukiamua kwa furaha yako. Mimi sitafanya harambee, wacha nikwambie. Kuna watu hapa kanisani wameniahidi 5,000, wengine 10, wengine 15, hivyo mimi sitafanya harambee, wacha nikwambie.
Yeah. Ah.
Nitaanzia kwa Pastor Eliza, nipe 10 yangu ananipatia.
Yes.
Senior nipe 1000 yangu ananipatia.
Yes.
Hiyo nitakuwa nachukua tu, sitakuwa nafanya harambee.
Ah.
Nikichukua hii roho ikifika kwa mwisho huko nyuma, najua niko 150,000. Nikienda pale 150, sema amina.
Amen.
Utabeba ngiri yako imwe.
Amen.
Lakini watu wako chini sana. Ukatae usikatae, nitanunua gari. Nakwambia nimehakikisha bwana.
Yes.
I'm a working class, nitanunua gari. Hii ndogo hii.
Mm.
Wewe acha bwana. Milioni 1 hii. Hii aka kamoja.
Eh.
Mtu aseme milioni 1.
Milioni pia naitaka.
Pia naitaka. Uongei maana utaipata milioni 1.
Eh.
Mwingine hata akipata 100,000 anasaruka kwa kitanda, alali, anafanya hivi macho, anafungua shingo pale, anasema, guys, mama. Anafunga mlango, anachukua mawe anaweka kwa mlango tena. Mungu wa 100. Hata hiyo siku hawezi kukula, siku tatu. Ataenda kula bila kukula, bila yani na ameshiba. Sababu 100. Anasema guys, mama siuse nyanya. Unajua hata baba Neli alikuwa ameniita lakini wacha nikaakikwa na 100. Yaani baba Zubura 100. Kila ukona. Yaani 100 inahangaisha mtu. Si tumeagiza tutatoa pesa kweli? Huyu amenipatia 2,000 zake, huyu 2,000 zake, huyu tu mwingine hapo 10 10. Wewe nataka 1,000 peke yake.
Lakini kama Jason alikuja kwa leo hakuja. Hakuna. Mke wake ndiye yako.
Jason.
Wewe kuja. Uko na imani wewe? Kimbia tuone. Kimbia bwana. Uko sawa, uko sawa, uko sawa. Hiyo ni askari wanashtuanga. Unaona basi chini karibu anguka aseme, yaani bishop kichwa kimeenda. Bwana akubariki akutende mema. Neema ya Mungu iko hivi kama taa imemulika juu yako. Bwana amani awabariki. Nimemaliza ibada. Sadaka yako. Tulete box hapa. Tuharakishe kidogo, masaa imeenda. Hii roho kama uko na sadaka, ni madamu walimu wanaenda haraka haraka, wanaenda nyumbani kwao. Kama uko na roho sadaka yako niletee hapa, hii roho nyingine uletee hapa hapa ndani, wengine mweke hapa hivyo hivyo. Mali utapata hapa kwa madhabahu weka hapa, wengine mweke pale ndani, shukrani zako pale. Tusimame kwa miguu yetu. Kwaya ingekuwa imeanza kuimba tukitoa sadaka zetu.